Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Stories za Town. Mimi hapa naitwa Given Mashishanga, lakini shukran kwa Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Ni Vodacom pekee wanakuambia pesa ni M-Pesa. Unaweza kununua bidhaa yoyote bila makato yoyote. Ebana wakati watu wakiwa bado wapo kwenye sintofahamu juu ya ndoa kati ya Dogo Janja na Irene Uwoya, inadaiwa kuwa mwanadada huyo tayari ni mjamzito. Na kutokana na hali hiyo, mrembo huyo amejificha nyumbani kwa Queen Video Matata. Huyu si mwingine ni Agness Gerald almaarufu kama Masogange. Na anafanya hivyo tu ili kukwepa cameras za mapaparazi. Japokuwa inadaiwa wawili hawa ndoa yao ilikuwa ni maandalizi tu ya tamthilia mpya ya Sarafu, lakini tayari mrembo huyo ni mjamzito. Na je, ni kweli kwamba ujauzito huo ni wa Dogo Janja? Kwa sababu tetesi ambazo zipo mpaka sasa ni kwamba wawili hawa wana date au wapo kwenye mahusiano. Siku chache zilizopita, baada ya Masogange kuulizwa kuhusiana na ishu ya mwanadada huyo Irene Uwoya kuishi nyumbani kwake, Masogange alikanusha kutokea kwa ishu hiyo na kuwa hakuna anachokijua zaidi ya Irene Uwoya anakuja nyumbani kwake kumsalimia and then anarudi nyumbani kwake mwenyewe. Lakini Dogo Janja naye alipoulizwa juu ya ujauzito huo kuwa ni kweli kwamba huo ujauzito ni wa kwake, alikataa kuongelea kitu chochote na akasema kwamba swala hilo ataliongelea Irene Uwoya mwenyewe ndio anaweza kulitolea ufafanuzi zaidi. Kumbuka kuwa Irene mwenyewe amekataa kuhusiana na ishu ya ujauzito na amekataa kuhusishwa kujificha nyumbani kwa Masogange na kudai kuwa yeye anaishi nyumbani kwake mwenyewe. Na kufikia hapo, Global TV haina la ziada kwenye Stories za Town. Ilikuwa na mimi Given Mashishanga. Zaidi na zaidi ni kukumbusha tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV, lakini pia kutufollow kupitia Facebook na Instagram ni Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Usisahau pia kupakua application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni iOS au Android, ili uendelee kufurahia habari nyingi zinazoingia kupitia hapo. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la Bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.